Shukrani sana Eden Bahati kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha habari yetu ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi sina la ziada, ni kuache na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya anga inaonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mengi hapa nchini, isipokuwa maeneo machache yale ya nyanda ya juu kaskazini mashariki, ukanda wetu wa pwani kuelekea kusini mwa nchi. Na kwa usiku wa leo, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki pamoja na pwani yetu ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki na maeneo nyanda ya juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kwa upande wa upepo, tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.